Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala nabiyil marhamati sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu Waislam, Ibrahim amemwacha mkewe Hajar pamoja na mwanawe mchanga Ismail katika ardhi ambayo la maa fiha wala zaraa wala shakhs, hakuna yeyote katika nchi hiyo. Lakini anamuomba Mungu, anasema Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar' inda baitika almuharram Rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wama yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama' Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Ismaila wa Ishaqa inna rabbi lasami'u ad-du'a Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Hapa anawaombea dua watoto wake, yani mkewe na mtoto wake Ismaili. Anasema Rabbi, nimewaeka watoto wangu, dhuria wangu, biwadin, katika jangwa, ghairi dhi zar'in, halina mtunda wowote, japo wa kufyonza kupata maji ili kujikwamua katika njaa, mtu hamna kitu. Lakini ninachokuomba ya Rabbi, Rabbana liyuqimu sala, wawe ni wenye kutimiza na kusimamisha sala, maombi wakuombe wewe tu. Liyuqimu sala faj'al afidatan minan nasi tahwi ilay, na wajalie waziteke nyoyo za watu, watu wawe wanakwenda kwao, wanawapenda kwa mapenzi. Afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun, na wape riziki ya Rabbi watoto wangu hao ili wapate kukushukuru. Huenda wakakushukuru. Mwenyezi Mungu akawapa neema kubwa watoto wake. Lakini baada ya kuondoka kwa Ibrahim huku nyuma, shida ilianza kuwapata mke na mtoto. Mtoto alianza kuhisi kiu, ikawa analia bukaun ghairu munqati, kile kilio ambacho hakina non-stop, maanake hanyamazi. Tunajua watoto wanavolia, akawa mtoto hajui kunyamaza, basi analia, na kila anapolia mtoto hivyo, basi anazidi kukitia pilipili kifua cha mama yake, manake anahisi uzito mkubwa mama anaposikia ile bukau tifli saghir. Mwanadamu yoyote kisikia kilio cha mtoto, basi moyo kidogo unashtuka, ana nini mwanangu huyu? Au njaa au kiu au homa, anajiuliza. Basi Sayyida Hajar akajua mwanawe ana kiu kali, hebu nimwache kidogo mwanangu nitafute maji. Akaanza kuhangaika bibi huyu rahmatullahi wasalamuhu alaiha, akawa anazunguka katika sehemu za karibu pale, angalau apate ainan min alma, chemchemu labda ya maji tu amnyweshe mwanawe. Wapi, hamna kitu. Maka hakuna kitu hapo. Akazunguka sehemu nyingine, wapi? Akaenda katika jabal kutizama chini, pengine kutakuwa na hali ya kuonesha kuna maji, hamna maji. Akafika katika jabali la pili, akaona kwa mbali kama kuna sehemu kuna maji, kumbe ndile jua kali linapopiga kwa mbali, mtu anatizama ataona kama kuna maji sehemu ya mbali, kumbe sio maji, ni jua linavyoangalia. Ile inaitwa saraban, mangati, inakuwa huoni isipokuwa maji, ukifika hakuna maji.
Hajar akarudi Safa na Marwa, ikawa anazunguka baina Safa, anakwenda Safa. Akifika Safa anasimama juu ya jabal, anatizama chini huko, anaona wanyama na ndege. Kuna maji, hakuna maji. Anarudi tena Marwa, akifika Marwa anatizama chini, yapo maji, hakuna maji. Hizi ndo ashwati, akazienda mara 7, anazunguka anatafuta maji. Hii ndio ibada ya haji, miongoni mwa ibada ambazo mwanadamu Muislamu anapokwenda Maka anazifanya pale Safa na Marwa pale. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hii ndio ibada yenyewe. Ukienda kule lazim na wewe uende katika Safa na Marwa kama alivyokwenda Bibi Hajar. Ni sehemu kweli kweli. Unapotoka Safa unarudi Marwa, lazima uwe mtu wa kisawasawa. Utajua kwamba bibi huyu alikuwa strong woman kweli, alikuwa na nguvu. Anakwenda tena mbio, mara anapumzika, anaanza tena mbio. Na ndivyo wanavyokwenda watu hujaji, wanakwenda mbio kidogo alafu wanapumzika, wanakwenda taathuran wa taasian, kama alivyokuwa Sayyida Hajar alaiha salamullah. Mtoto huku anazidi kulia, lakini subhanallah, man kana Allahu ma'ahu la yadhillu sa'yuhu, mwenye kuwa pamoja na Mungu hapotei. Mwenyezi Mungu akajalia mtoto yule akapiga kwa miguu yake kwa kile kilio chake chini ya ardhi, fanabaa ainun, kukaanza kutoka maji chini ya ardhi. Miguu ya Ismaili imepiga chini ya ardhi. Miguu ya mtoto mdogo ina uwezo gani wa kuchimbua ardhi? Ni uwezo wa Mungu na miujiza. Yakaanza kutoka maji chemchemu chini pale. Hajiri anafika anakuta maji yanaanza kutawanyika kidogo kidogo. Akasema, sah zam zam ya Mubarak, tundizika tundizika, ewe maji ya baraka. Yanatoka wapi maji haya kama si uwezo wa Mungu? Zamzam, yani kusanyika kusanyika. Akakusanyia, akayafanyia kama hodhi na kisima, yalikuwa yanatawanyika yanaanza kutoka. Ndio Mtume anasema rahimallahu umma Ismail, Mwenyezi Mungu amrehemu mama wake Ismail. Lau asingeyafanyia vile alivyoyafanyia, lakana zamzamu ainan manian, ingekuwa leo Zamzam ni mto hasa, ingekuwa umetawanyika. Lakini kayafanyia hodhi, akayazuia, yakabakia pale, ikawa kisima. Basi maji hayo akanywa Bibi Hajar, akamnywesha mtoto wake kabla ya yeye, na wakawa wanakunywa kwa maji yale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo maji ambayo mpaka leo yanapatikana katika kisima cha Zamzam ndani ya Masjidul Haram. Unapokwenda haji, ukishafanya 7 ashwat zako katika tawaf bil bait, sunna unasali rak'ataini maqamu Ibrahim, alafu tena katika ada unaondoka unakwenda kunywa maji ya Zamzam. Unashuka kidogo tu, wamekijengea kisima, unashuka chini ya pale kisimani, unakwenda unakunywa maji ya Zamzam. Na Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba lah, kunwa kwa nia unayotaka, na kunywa maji haya Mungu akanipeleke peponi siku ya Kiyama, au Mungu anipe ilmu. Omba unachokitaka kwa maji ya baraka kama yale. Ni maji ambayo wanachuoni wa historia wanasema kuanzia wakati huo wa Nabii Ibrahim yalikuja kustop mara moja. Yani ilifika wakati watu walipokuwa watu wabaya katika zama za tofauti tofauti zilizokuja baada ya hapo, kile kisima kikawa ni chenye kufichika, watu wakawa hawakioni. Maji yapo, lakini kisima watu wakawa akhfa maalimaha, kimezibika, hakionekani kiko wapi. Baada ya muda tena wakaja watu wakakitafuta na wakakichumbua tena upya, na wakaanza kutumia tena maji kwa upya. Maji yapo, hayajakauka, wakakichimba tena upya, mpaka leo maji hayo yanapatikana non-stop. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi Mwenyezi Mungu akajalia dua ya Ibrahim ikafana. Ibrahim hayupo, Bibi Sara akamlea mtoto wake. Wakapita watu wa kabila la Jurhum. Hawa watu wanatoka Yemen. Kule Yemen kulikuwa kuna ukuta mkubwa kuzuia maji uliporomoka. Sasa walipoporomokewa na ukuta wao wakaanza kuhamahama tena. Wakaja zao, walipopita katika njia hii wakaona ndege wengi katika kijiji kile kilichokuwa kiishi mamake Ismail. Wakaona hapa kuna maji hapa. Wakaamkiana na wale wakawaambia, je, mnaturuhusu tukae? Wakaambia kaeni. Maji, kaambia haya maji kunyweni. Na wao wakawa wenye kunywa maji, na wakawa wanasaidia familia ile, wakawa wanapata chochote Nabii Ismail na mamake Hajar kutoka kwa makabila ya wale walopita pale. Wa Ismail akaishi na wale watu pale, ikawa sasa kijiji kinaanza kukua. Kijiji kinaanza kukua. Nabii Ibrahim alipokutana na mwanawe Ismail kwa mara ya pili, alikuwa akishakuwa mtoto ambaye zaidi ya miaka 11. Ikawa mapenzi makubwa mno. Hana mtoto isipokuwa huyo, ndo Bikr waladul wahid, mtoto wa kwanza huyo. Basi mapenzi yakawa makubwa mno, na mtu anapopenda sana Mwenyezi Mungu ndipo anapompa mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kumpa mtihani Nabii Ibrahim. Unampenda sana mtoto wako wa pekee au unampenda Mungu? Akamwonyesha katika usingizi kwamba anamchinja mwanawe. Alipomuona mwanawe kwamba anamchinja usingizini asubuhi, akafikiria hii itakuwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimchinje mwanangu Ismail, kwa sababu ndoto za mitume zinakuwa kweli, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Basi anasema asubuhi alipoamka tu, akaamka akaambia mwanawe, mwanangu, hebu njoo hapana. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Suratu Safat, anasema waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi hab li minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Alipopata mtoto akaona usingizini anachinja mtoto wake. Alipoamka akamwambia, ya abati, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, mimi naona katika usingizi, nimeona. Taabaraha bi uslubi almudari, ndoto anayagua kwa uslubi ya mudari, kana kwamba naona sasa hivi. Hii ni amri ya Mungu, ndo kana kwamba sasa hivi Mungu ananiambia kwamba ninakuchinja. Fanzur, hebu tizama mwanangu, madha tara, unaonaje nikuchinje? Qala, mtoto akajibu, ya abati fa'al ma tu'mar, fanya unavyopenda. Satajiduni insha Allahu sabiran, insha Allahu minas sabirin, utanipata msubirifu. Basi akamwambia tayari. Akachukua kisu akakinoa, akamchukua mwanawe akamwambia Bibi Hajar, haya tunatoka sisi kidogo, natembea tembea huku. Hajamwambia mkewe. Wamefika katika masrahiyatul ahdaf, sehemu inaitwa Mina. Mtoto akaanza kumwambia baba yake, baba, hicho kisu kitie makali sana, wakati unapokipitisha katika koo langu kiwe kinapata mno, isije ukapata shida ya kunichinja nikakujeruhi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Mtoto anamwelekeza baba vipi atekeleze amri ya Mungu. Kisha nifunge machoni na mikono na miguu, nisije nikaleta zogo wakati wa kunichinja, mpaka ikawa sababu ya wewe kutotekeleza amri ya Mungu, labda kwa zogo na kwa uchungu wa roho unavyotoka. Nifunge vizuri ili upate kutekeleza amri ya Mungu vizuri. Na ukifika nyumbani mpe salamu nyingi sana mama yangu. Angalia watoto ambao Mwenyezi Mungu anakupa. Kaomba Ibrahim, Rabbi habli minas salihin, nipe mtoto atakayekuwa miongoni mwa watu wema. Hapo Ibrahim amemlaza mtoto wake, sasa anaanza shughuli ya kuchinja. Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin Wanadainahu an ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hadha lahuwa albala'u almubin wafadainahu bidhibhin adhim. Mwenyezi Mungu akamnadia, Ibrahim we, tayari tushaona kisu kishakipitisha kishakata, lakini kwa amri ya Mungu hakijakata ngozi wala hakijatoa nyama, lakini kishapita kabisa katika koo. Mwenyezi Mungu alipomwona vile akamwambia tayari, qad saddaqta ruya, umesadikisha ndoto uloiona ewe Ibrahim. Sasa sisi tunakuambia chukua kondoo huyu mchinje mahala pa Ismail. Ismail mwache, tulikuwa tunakutizama tu imani yako vipi. Hii ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anawapa waja wake, na sisi tunaonjwa kila kukichwa. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa mali kidogo akuone vipi. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa watoto akuone vipi. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa kukosesha watoto, anakupa mtihani wa vifo, anakupa mtihani wa kila aina, akutizame tu. Sasa ukibabaika umefeli. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema watarakna alayhi fil akhirina salamun ala Ibrahima kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Angalia, anasifiwa kwa iman kwa kuwa katekeleza yote ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemwelekeza. Ismail akaokoka. Hapa kisa kirefu hiki ambacho Iblisi alitiatia maneno yake na hivi na hivi, akamkorofisha, akaenda kwa Ibrahim akamwambia, hiyo ndoto uliyoiona ni ndoto ya shetani tu, wewe unataka kumchinja mwanao bure. Mungu hajakuambia bwana, ulichokiona usingizini shetani tunakubabaisha, achana. Angalia uadui wa shetani ili mwanadamu asifanikiwe kufuata amri za Mungu. Lakini Ibrahim kamfahamu, akachukua mawe akampiga. Ndo hapa sisi tunapokwenda panaitwa Jamarat. Kuna jimaru thalatha, mawe matatu ambayo shetani kasimama katika sehemu zile tatu. Ibrahim kampiga mawe, na sisi tunapokwenda Makka tunapiga sehemu zile, ramyul jimar, jamaratul aqaba na jamru alwusta na jamru sughra lengine, tunapiga imtithala li amri llah kama alivyokuwepo Sayyidina Ibrahim akiyafanya mambo yale. Akarudi nyumbani salama Nabii Ibrahim na mtoto wake Ismail. Baada ya Ismail akazidi kukua na Ibrahim akawa anakuja ziara baina ziara, mwaka baada ya mwaka, muda baada ya muda, kuja kumtembelea Sayyida Hajar na Sayyida Sara kule alikomwacha. Kwa hiyo mama yake Ismail baadaye akafariki, na Ismail akawa ni mwenye kuoa katika kabila lile lilotoka Yemen ambalo lilikuwa na markazi yake pale. Sasa hivi akaoa mmoja katika binti zao. Siku miongoni mwa siku Ibrahim alikuwa anakuja kumtembelea mwanawe Ismail. Alipofika ikawa Ismail hayumo nyumbani, akamkuta mke wa kwake, yani mkwe wake Ibrahim. Akamuuliza, yuko wapi mumeo? Akamwambia kharaja yabtaghi lana, kenda kututafutia, kenda kuhangaika. Akauliza, vipi maisha yenu na mumeo? Akaambia, maisha yetu kwa kweli tuko katika sharrul aish, shida zote tunazo sisi, matatizo mengi, hatujui mchana hatujui usiku, hali imezidi kuwa ngumu, sijui itakuwa lini hali nzuri. Ikawa anashtakia mwanamke yeye analani mambo. Basi Ibrahim akaona huyu hamfai mwanangu. Pale pale kaambia, basi akija mumeo mpe salamu. Yule bibi hajui kama huyu ni mama, ni baba yake mume wake. Kaambia mumeo akija mpe salamu. Baada ya salamu mwambie ghayyir atabata babik, badilisha kizingiti cha mlango hicho. Hizo tu. Akamwambia nakwenda, kwa heri. Akaondoka Ibrahim. Ismail alipokuja, kaannahu ahassa shay'an, akiingia nyumbani kana kwamba kahisi kitu, akamuuliza haraka mkewe, je, kuna habari zozote? Mkewe akamwambia hamna, lakini yupo bwana mmoja kaja. Alipokuja bwana huyo amenidadisi dadisi hapa, ananiuliza uliza maswali, nikamwambia hali hivi hivi. Basi mwisho kanaambia akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango kibadilishe. Sasa kizingiti cha mlango mimi kila nikikitizama naona kiko strong, hakina matatizo yoyote, kizuri tu, nyumba yetu nzuri nini. Sasa kibadilishiwe nini? Kumbe Ibrahim anampa mwanawe njia kwamba mke huyu mbadilishe, oa mwingine, hakufai huyu.
Ndo kizingiti cha mlango. Sasa anakikamata kamata kizingiti, mwanamke anakitizama, mimi sijui kama kina ila, hakina ila yoyote kizingiti, kumbe kizingiti yeye. Ismail akasema, dhaka abi, huyo alokuja ni baba yangu na kizingiti cha mlango ni wewe. Bila shaka kayaona mambo ambayo hayakupendeza, kwa hiyo mimi na wewe itakuwa sasa talaka. Kamwacha mkewe huyo, kaoa mwingine. Ibrahim kaishi. Baada ya muda kaja tena. Alipofika kama kawaida, akaingia nyumbani kwa mke wa mtoto wake, akauliza yuko wapi huyu bwana? Bwana katoka kenda kututafutia. Hali yenu vipi? Maisha yenu mnayaonaje? Yule alikuwa mke bora, maisha hayakubadilika baina ya mke huyu na yule, yalikuwa yale yale, mara tunapata mara tunakosa. Mke yule akamsifu mumewe, mume bora kama huu sijawahi kuona, mume mvumilivu, mume anafahamu, mume mstaamilivu, mume active, mume nashit, mume mzuri. Alhamdulillah, sisi tuko katika neema wasia, Mwenyezi Mungu ametuneemesha na kila ambacho kwamba tunapata tunamshukuru, alhamdulillah. Kasema maneno mazuri, baba akafurahi, akasema haya, mumeo akija mpe salamu, na salamu zangu zaidi mwambie thabit atabata babi, kizingiti cha mlango hiki basi kikamate vizuri, akitengezeshe vizuri, kiwe renovated au akifanyie renovation, mabadiliko mazuri, kiishi sana kizingiti hiki. Basi bibi yule akaambia haya, kija nitampa. Ismaili aliporudi kauliza kama kawaida yake, vipi, kuna habari zozote? Kaambia ndiyo, kaja baba mmoja hapa, hamjui mkewe kama ndo mkwe wake, kaniuliza maisha yetu, mimi sijui kwani kaniuliza habari nimempa habari zetu. Basi mwisho kaondoka, ananiambia kizingiti cha mlango thabit atabata bab, kifanyie tathbit, kikamate uzuri. Sasa hiki kizingiti mume wangu, kwani kina nini? Kwani kina ubaya hiki? Kimeharibika hiki? Kwani nikakitaja? Ismail akasema dhaka abi, huyo alokuja huyo ni baba yangu. Wa atabata bab hiya anti ya zaujati alhabiba, na kizingiti cha mlango ni wewe mke wangu mpenzi, ambaye karidhika baba na tabia zako ulizokuwa nazo. Mwanamke ni tabia bwana. Usione mwanamke mrembo anang'ara kama mwezi, anakuwa na fashion, ana nguo, ana nini, ana mwendo wa paka, sijui ana mwendo wa bata. La, haya yote usiyatizame. Mtume anasema tunkahu almar'atu liarba'in, limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha fadhfar bidhati dinin taribat yadak. Angalia dini tu, usitizame uzuri wake, usitizame maumbile yake, usitizame mali aliyokuwa nayo, tizama tabia zake katika dini vipi. Leo sisi tunashindwa, tunaangalia tu, mwanamke huyu mzuri, huyu anafaa kukaa nyumbani, huyu mwanamke huyu mashallah ana pesa, ngimuona nitapata pesa zake. Mwanamke huyu sharifa ana nasaba hii na hii, nikimuona mie nitaone. La, mwanamke mzuri ni mwanamke alokuwa na tabia njema za kidini ya Kiislamu, akazaa watoto akawalea katika dini ya Kiislamu. Huyo ndo mwanamke mzuri, na ndo tumtafute mwanamke huyo ili tupate rehma za Mungu na radhi zake ulimwenguni na dini na akhira. Baada ya muda wa Islam, Sayyidina Ibrahim alijaliwa kupata mtoto mwingine anaitwa Ishaq, na huyu ilikuwa tena kishakuwa mtu mzima zaidi, na Bibi Sara kishakata tamaa kwamba atazaa. Siku hiyo Sayyidina Ibrahim kakaa nyumbani kwake, mara wanabisha hodi wageni. Mwenyezi Mungu anasemaje? Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Ibrahim alipoona wageni wameingia, alikuwa anapenda wageni Ibrahim. Ikifika siku tatu hawajaja, alikuwa akiomba Mungu, ya Rab la utiqu fawqa thalathati ayyam, siwezi kuvumilia bila ya kukaa na wageni zaidi ya siku tatu. Leo hakujaja mgeni. Sisi hatupendi wageni leo. Akija mgeni unamwambia utakaa siku ngapi? Mbona naona umebeba mabegi makubwa makubwa, utakaa siku ngapi hapa? Kwanza utakujaje bila ya taarifa? Watu wanapanga budget bwana. Baadaye unahamaki, unamtimua. Ibrahim anasema ya Rabbi, siwezi, nataka wageni. Wageni wakaletwa, lakini walikuwa wageni wa aina yake, walikuwa wageni wa aina yake. Wakaja wakabisha mlango, wakagonga. Ibrahim akawafungulia mlango, wakawa ni watatu katika wageni wake. Pale pale Ibrahim alipowaona tu, qalu salama, wakamwambia Ibrahim salama, ya assalamu alaikum. Qala salamun qaumun munkaru. Ibrahim katoa salamu, amani iwe juu yenu, watu msotambulikana, wageni nisowajua, sijui mnatoka direction, upande upi, mnatoka mji gani, sijawahi kuona nyuso zenu. Kaambia hilo si tatizo, nitakwenda kukuleteni chakula. Akaondoka haraka haraka bila kuwaambia. Na hii ni adabu ya mgeni, usimuulize mgeni, vipi unatumia soda gani, Fanta au Coke? Atakwambia nimeshiba bwana, usihangaike, we lete, umletee pale. Kama hataki atasema japo maji. Basi Mtume Ibrahim alayhi salam akaondoka, faragha ila ahlihi, kaenda kwa mkewe. Fajaa bi'ijlin samin, akatafuta kigombe kilichonona kidogo, mnyama mzuri, akamchinja. Fashawaha, akamchoma vizuri, akampika vizuri, akamleta mbele ya wageni. Faqarrabahu ilaihim, akawakaribishia mbele yao. Qala, walipokuwa hawali wageni, akawauliza ala taakulun, au hamli chakula hiki? Vipi, mbona hamli au hampendi chakula hiki, niwaletee kingine? Faaujasa minhum khifa, sasa ikaanza kuwa na hofu nafsi ya vipi hawa watu. Qalu, wakamwambia la takhaf, usiogope. Wabasharuhu bighulamin alim, wakamwambia sisi tunakupa bishara kwamba utapata mtoto mwenye ilmu kabisa. Mkewe anasikia maneno haya, aliposikia mumeo anaambiwa mtoto utapata, faaqbalat imraatuhu fi sarratin, akatoka, nitapata mtoto mimi. Fasakkat wajaha waqalat ajuzun aqim, kakamata uso wake anasema hatari, kizere kilichokuwa tasa kipate mtoto vipi, itakuwaje habari hii? Qalu kadhalik, wakamwambia hivyo hivyo, kizere na tasa. Lakini qala rabbuk, mola wako kishasema, wa huwa innahu huwa alhakimu alalim, yeye mola wako hakika yeye ni hakim, mwenye hikma, alalim, mjuzi, na mambo yake akitaka hana haja ya kuita watu akawashauri au hivi na hivi, la. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo maadamu Mungu kishasema, hata uwe kizere wa miaka mingapi mtoto utapata tu. Hata mumeo awe udi, manake mfupa wa mgongo umeshakauka, lakini Mungu kasema mtoto apatikane kutoka kwa Ibrahim na Sara, mtoto atapatikana. Basi ikaenea furaha katika nyumba ile, nazaa na mie. Na hakuna furaha kwa mwanamke anayoiona baada ya kuolewa kama kupata mtoto, na hasa anapokuwa kaishi miaka mingi bila ya kupata mtoto. Na nakuomba ndugu yangu, dadangu wa Kiislamu, unapopata matatizo kama haya, hujapata mtoto, haina haja ya kwenda kwa wachawi na waganga kwa ajili ya kutafuta eti mtoto. Mtoto hapatikani huko. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa watoto wa kike, watoto wa kiume, na yeye yajalu man yashau aqima, na anamjalia, wayajalu man yashau aqima, anamjalia anayempenda kawa mgumba, akawa hazai mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jitahid ndugu yangu Muislamu, iwe sheria unaijua na unaisoma. Insha Allahu Taala, katika kipindi kitakachokuja taendelea na Nabiyullahi Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.
Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyama wal qiyam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.